Habari yako bosi?
Ah, kijana wangu.
Naam.
Upo?
Nipo.
Ah, karibu.
Asante bosi. Shikamoo.
Ah, nadhani. Za huko utokapo?
Ah, nzuri bosi.
Ah, binti anaendeleaje?
Yule binti anaendelea vizuri bosi.
Safi sana, safi sana. Niambie.
Alafu bosi, kwa nilijia mshahara.
Ah, nakumbuka. Unajua leo Steve hayupo hapa. Leo niko mimi mwenyewe hapa ofisini. Kwa hiyo nadhani akija Steve niende benki nikuchukulie pesa yako, kwa sababu hela zote za jana nishapeleka benki. Kwa hiyo muda si mrefu nitakupigia simu uje uchukue.
Kwa hiyo bosi, leo leo.
Sawa. Leo leo sina shaka. Jioni uhakika. Hakikisha yule mwanamke anakuwa salama kabisa, kwa sababu yule mwanamke akipoteza maisha yake na mimi nimepoteza kila kitu. Kwa hiyo hakikisha unafanya kazi yako kama inavyotakiwa.
Usijali bosi.
Sawa. Asiweze kupoteza maisha yake, kwa sababu akipoteza maisha yule nimepoteza kila kitu kabisa.
Usijali bosi, yule binti mimi nitamwangalia.
Jitahidi. Sawa sawa. Jitahidi sana kijana wangu. Ah, mimi mshahara wako nitakuongeza, lakini kitu kingine, kuwa makini na hii siri, asijue mtu yoyote.
Naam.
Sawa.
Haya bosi.
Kwa hiyo sio na shaka kijana wangu, leo jioni mimi nakupa mshahara wako.
Haya bosi.
Eh, haya, jitahidi.
Haya.
Kuwa makini sana.
Usijali bosi.
Ichokidoha. Chukulu changu ichoko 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 Rtia. Ichokidoha. Chukulu changu ichoko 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 ichokidoha. Chukulu changu ichoko.
Karibu. Kabla hujakaa usitangulize mikono. Sawa, unaweza kuketi. Kijana, karibu sana.
Asante mganga.
Kupe hongera kwanza, maana umekwisha faulu masharti kidogo angalau, lakini kuna kitu kimoja ulichokosea huko njiani.
Kitu gani tena mganga?
Kuna kitu umepiga teke. Kumbuka vizuri, kipindi unakuja kuna kitu ulikipiga teke kule njiani, naye ni mdudu anayestahili kuishi. Sasa sikiliza, nakupa masharti manne, masharti manne na uyafanye kwa weledi. Haya masharti manne nakupa majuma manne kama masharti manne, ambayo kila juma utafanya sharti moja, nayo ufanye ipasavyo. Sasa leo muda huu naanza na sharti la kwanza.
Ndio mganga.
Utaelekea mashariki. Ole wako. Nyanyuka uende.
Mganga, hujaniambia ni sharti gani?
Hapana, utaongozwa na mizimu. Nenda kijana, inuka uende, nenda.
Inaonekana mwanamke hawezi kukushawishi. Unaweza kwenda nyumbani, mtihani wako umefaulu.
Hivi mpaka sasa hivi mume wangu hajarudi kweli? Kapatwa na nini huko? Mbona sio kawaida.
Halo.
Mambo,
Safi.
unaongea na mke wake na Fabiani.
Haya, kwa hiyo
Asubuhi akaniaga kwamba anakuja kuonana na mume wako. Kwa nilikuwa nauliza kama bado yupo huko, maana nyumbani hajafika mpaka sasa hivi.
hivi wewe hivi na umekosa la kuniambia eti eh?
Sasa nakwambiaje? Naomba ukome. Hii namba iogope sana kituo cha polisi. Masuala ya kunipigia mimi mume wako ambapo mchezo wewe.
Na unaniuliza kuhusu mume wako na inahusu sasa. Sikiza si nikwambie
Kuanzia leo hii namba iogope sana kituo cha polisi, sawa? Mume wako mimi natembeaga naye.
tena, naomba ukome.
Jamani. Halo.
Yaani mtu mwingine majinga. Mume wake.
Karibu. Shikamoo.
Sina haja na salamu yako. Haya ni kwake.
Katoka kidogo, ila muda sio mrefu atarudi.
Sasa naacha maagizo anayoyafanya nimeyajua. Yesu anajua kuroga mtu. Sasa kamwambie hivi, yeye kama anajua kuroga, anajua kuroga pia, ndio atanitambua mimi nani. Yaani tena nina hamu naye, kamwambie, yaani hii taarifa akafikisha kabisa.
Ende zangu dukani, watajuana wenyewe.
Za hapa nzuri.
Vipi biashara?
Biashara nzuri tu bosi.
Sasa nimetoka kwenye mashamba yangu hapa. Kaona nije nipite nikuangalie kijana kwanza unaangaliaje.
Kweli bosi.
Sasa mimi ngoja niende nyumbani.
Ndio nataka uende nyumbani?
Eh, naenda nyumbani. Ngoja.
Bosi, ila kulikuwa na maujumbe yako hapa.
No?
Eh bosi. Yaani bosi. Sijui ndio yule shangazi yako. Kuna yule sijui shangazi yako, sijui nani yako yule, sijui nani yako kaja hapa kawaka mno. Sema kwamba anajua za kupuliza na za kuoga. Sasa nimeshindwa kuelewa anamaanisha nini.
Achana naye, unajua shangazi yangu yule huwa na matatizo kidogo ya akili. Maana baba alishaniambia kwamba yuko sawa kidogo. Achana naye yule, achana naye.
Haya bosi, mimi nahangaika na kazi yangu hapa.
Wewe alikukuta hapa eh?
Eh, kanikuta muda sio mrefu na yeye katoka hapa.
Achana naye.
Haya bosi, mimi naendelea na shughuli zangu.
Majina yangu naitwa Frank Hamis Karibugwe Kianga na jina la chakula natumia kama Director Peche. Bwana, niko hapa kama director, niko hapa kama editor, lakini niko hapa kama producer, pia niko hapa kama mwenyekiti wa kundi la Open the Universe Arts Group. Sisi tunaitwa O.T.U. Open the Universe Arts Group, yani maana yake tunakufungulia ulimwengu, kufungulia dunia. Niko mbele yenu mimi kama director, mimi kama producer, kama editor na kama cameraman. Lakini uwepo hapa ni kwa sababu tunahitaji msaada wako, msaada wa kifedha na chochote kile ulichonacho, pia hata maombi yako. Na kinachosababisha pia nikae hapa, ninataka kuwapa imani wazazi ambao mnawaruhusu watoto wenu kuja kwenye hili kundi. Hili kundi ni salama, ni kundi ambalo lina vipaji vingi vya aina tofauti. Kuna uimbaji, uigizaji, uchezaji, lakini pia kuna vitu vingine vingi kama kufuma na mambo mengine. Sina mengi isipokuwa we kama mdau, namba za simu ziko hapo chini, endelea kuzifuatilia. Namba hizo ni special kwa ajili ya M-Pesa. Wewe ukiguswa na chochote, tunapokea kuanzia 50 kwenda hata kama una milioni 100. Wewe tupatie tu ili kwamba tuendelee kuifanya sanaa kuwa kubwa. Tunaitaka kuifanya Kahama iwe paradiso ndogo kwa nchi yetu ya Tanzania. Asante sana.